Hi there. Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY. Kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati darasa la sita na tutaendelea na ile mada ya 11 ambayo inaitwa Aljebra. Na katika hii video mambo ambayo tutaangalia kuhusiana na mambo yafuatayo. Tutaangalia kuhusiana na milinganyo sahili, ambapo tutaangalia jinsi ya kubaini milinganyo sahili. Tutaangalia pia kukokotoa milinganyo sahili ambapo tutaangalia milinganyo yenye tendo la kujumlisha, lakini pia tutaangalia kuhusiana na milinganyo yenye tendo la kutoa. Sasa tuanze na milinganyo sahili. Nini maana ya milinganyo sahili? Neno milinganyo linatokana na kitenzi lingana. Mlinganyo ni kama mzani ambao pande mbili zinatakiwa kuwa sawa, yani kulingana. Sasa tuangalie jinsi ya kubaini milinganyo sahili. Milinganyo sahili ni ile ambayo ina kigeu kimoja na kipeo cha milinganyo hiyo huwa ni moja. Kwa maana kwamba ni ile milinganyo ambayo ina herufi moja, yani ina kigeu kimoja na kipeo cha mlinganyo cha milinganyo hiyo huwa ni moja kipeo. Yani ile namba ambayo inakuwa iko juu ya hiyo herufi inatakiwa iwe moja. Kwa mfano hapa kuna swali linasema kwamba angalia milinganyo ifuatayo kisha tambua milinganyo iliyo sahihi. Hapa tumepewa hii milinganyo. Tukianza na wa kwanza, inatakiwa tuangalie kama ni mlinganyo sahihi au sio sahihi. Huu mlinganyo ukiangalia una kigeu kimoja, una herufi moja peke yake. Kwa hiyo kigezo cha kuitwa mlinganyo sahihi kimojawapo huu mlinganyo unacho. Lakini pia tukiangalia kwa upande wa kipeo, huu mlinganyo una kipeo kimoja, ex haijawekewa namba yoyote, haijawekewa mbili. Na kama haijawekewa namba yoyote, manake inakuwa ina kipeo kimoja. Kwa hiyo huu ni mlinganyo sahihi kwa sababu una vigezo vyote vya kuitwa mlinganyo sahihi. Tukifuata hii ya pili ambayo ni 2xy utoe 7 ni sawa na 2x kujumlisha 3. Tukichunguza huu mlinganyo huu una vigeo viwili, kwa hiyo sio mlinganyo sahihi. Mlinganyo sahihi inatakiwa uwe na kigeo kimoja, yani uwe na herufi moja. Lakini huu una herufi mbili, yani una x na y. Kwa hiyo sio mlinganyo sahihi. Lakini tukienda mlinganyo mwingine hapa ambao ni x kipeo cha pili utoe 16 sawa na 0. Huu na wenyewe tukiangalia huu unakuwa una kigeu kimoja, lakini una kipeo ni mbili, una kipeo mbili. Kumbuka mlinganyo sahihi inatakiwa uwe na kipeo moja, kipeo chake inatakiwa kiwe kimoja, iwe ni moja. Kwa hiyo sio mlinganyo sahihi. Tukienda hii d pia na yenyewe tukiifafanua zaidi na zaidi, tukiinyumbua zaidi na zaidi, itakuja iwe hivi. Kwa mfano tukichukua 4 tukazidisha na y itakuwa 4y, ujumlishe 4 mara 5 ni 20, ni sawa sana 3 mara y unapata 3y, ukitoa 3 mara 1 unapata 3. Kwa hiyo tukitenga hapa, tukichunguza sasa, hii 3 tukileta huku inatolewa, tutachukua 4y tutoe 3y sawa sana hasi 3 utoe 20. Hapa hii unaibadilisha inakuwa kujumlisha inakuwa hasi. Kwa hiyo hasi 3 ujumlisha hasi 20 unapata hasi 23. Sasa sana 4 utoe 3 unapata 1. Unapata 1 hivyo. Kwa hiyo y sasa na hasi 23. Huu mlinganyo na wenyewe ni mlinganyo sahihi. Huu ni mlinganyo sahihi kwa sababu huu mlinganyo una kigeu kimoja ambayo ni y na una kigeu kimoja ambayo ni y, yani una herufi moja Lakini pia ukiangalia hapa kwenye y, hapa kwenye y hakuna namba yoyote, manake kuna moja. Ina kipeo chake ni moja maana yake. Kwa hiyo ni mlinganyo sahili, una vigezo vyote vya kuitwa mlinganyo sahili. Sasa hapa kuna zoezi naomba ulifanye. Hapa kuna zoezi naomba ulifanye. Na ukishamaliza kulifanya naomba tuendelee mbele. Sasa tuende kwenye kipengele kingine ambacho kinahusiana na kukokotoa milinganyo sahili. Katika kukokotoa milinganyo sahili zingatia yafuatayo. Katika maswali ya milinganyo sahili, hamisha namba zikae upande wa kulia na mitajo ikae wa upande wa kushoto. Lakini pia unaweza ukafanya tofauti, ukahamisha namba zikakaa upande wa kushoto na mitajo ikakaa upande wa kulia. Kumbuka kuwa unapohamisha namba au mitajo ikavuka alama ya sawasawa, jambo la kuzingatia hapo, mitajo ikivuka alama za sawasawa au namba, tendo la namba au hiyo mitajo hubadilika. Kama ilikuwa kujumlisha, hubadilika kuwa kutoa, na kama ilikuwa kutoa hubadilika na kuwa kujumlisha. Kwa hiyo namba au mitajo ikiama ikavuka alama za sawasawa inatakiwa ibadilishe alama. Jambo la pili la kuzingatia, kujumlisha au kutoa namba hiyo hiyo pande zote mbili za milinganyo sahili hakubadili thamani ya milinganyo. Jambo jingine la kuzingatia ni kwamba kuzidisha au kugawanya pande zote mbili za milinganyo sahili kwa namba hiyo hiyo hakubadili thamani ya milinganyo. Sasa tuangalie milinganyo yenye tendo la kujumlisha. Tuangalie mfano hapa. Hapa kwa mfano tumepewa y kujumlishe 2 sawa sawa na 3. Kwamba tafuta thamani ya y. Tafuta thamani ya y katika huu mlinganyo. Kama tumepewa y kujumlisha 2 sawa sawa na 3, namna ya kufanya inatakiwa tutenge namba zenye herufi peke yake na ambazo hazina herufi peke yake. Kwa hiyo hii y hii itabaki huku, tubakize y upande wa huku, alafu hii mbili tuipeleke huku. Kumbuka kanuni pale juu tumeona kwamba tuliona kwamba ukihamisha namba ikavuka alama za sawasawa, inatakiwa kama ilikuwa ni kujumlisha, inatakiwa ibadilishe iwe kutoa. Kwa hiyo hii mbili ikihama ikaenda huu upande tutaitoa. Tutachukua itakuwa ni 3, alafu hii mbili kwa sababu imehama itakuwa ni kutoa badala ya kwamba ilikuwa kujumlisha. Kwa hiyo hapa itakuwa ni kutoa. Ukichukua 3 ukatoa 2 unapata ngapi? Ukichukua 3 ukatoa 2 unapata 1. Kwa hiyo y ni sawa sawa na 1. Mfano mwingine unasema kwamba tafuta thamani ya x. Tafuta thamani ya x katika mlinganyo x kujumlisha 8 sawa sawa na 4. Tumepewa swali hapa linasema kwamba x kujumlisha 8 sawa sawa na 4, inatakiwa tutafute thamani ya x. Sasa hapa jambo la kufanya, unatenga zenye herufi zinakaa peke yake na ambazo hazina herufi peke yake. Kwa hiyo hapa tutabakiza huku x. Hii 8 tuihamishe tuipeleke huku. Na tukiipeleka huku itatolewa hapa kwa sababu ilikuwa ni kujumlisha. 8 si ni kujumlisha. Ikihama ikavuka alama za sawa sawa, inatakiwa ibadilike iwe kutoa. Na kama ingelikuwa ni kutoa, manake tungeipeleka kule ingekuwa kujumlisha. Ila kwa sababu ni kujumlisha, tukihamisha ikavuka alama za sawa sawa, inatakiwa iwe kutoa. Kwa hiyo itakuwa ni sawa sawa na ni x sawa sawa na 4 utoe 8. Ukitoa hapo itakuwa hivi. Hii alama ya kutoa inabadilika inakuwa kujumlisha, alafu hii hapa inabadilika inakuwa hasi 8. Kwa hiyo ukichukua 4 Nina chanya 4, nikikutana na deni la shilingi 8, maana yake nitalipapo hilo deni la shilingi nitalipa shilingi 4 hizo nilizo nazo, alafu nitabakiza na deni la shilingi 4. Kwa hiyo hapa ni hasi 4, x sawa na hasi 4. Kwa hiyo thamani ya x hapa ni sawa na hasi 4. Sasa pia kuna swali hapa linasema kwamba tafuta thamani ya k katika mlinganyo. Tafuta thamani ya k katika mlinganyo huu. Umepewa 20 kujumlisha k sawa sawa na 30 katika huu mlinganyo. Tunaulizwa kwamba tutafute thamani ya k. Ili kuweza kupata thamani ya k hapa, maana yake itakuwa hivi. Unatenga zenye herufi zinakaa peke yake na ambazo hazina herufi peke yake. Kwa hiyo tutabakiza k ni sawa na 30. Hii 20 inahamia huku kwenye namba. Kumbuka hapa 20 ilikuwa ni hasi, ikienda huku itakuwa chanya, tutaijumlisha. Itakuwa kujumlisha 20. Kwa hiyo 30 ujumlisha 20 unapata ngapi? 30 ukijumlisha 20 utakuja upate 50. Kwa hiyo thamani ya k ni sawa sawa na 50. Pia hapa kuna swali jingine ambalo nasema kwamba tafuta thamani ya y. Tafuta thamani ya y ikiwa y kujumlisha 12 kujumlisha 2y ni sawasawa na 69. Jambo la kufanya hapa ni kurahisisha kwanza, alafu baadaye tutakuja tutenge zenye herufi zikae peke yake na ambazo hazina herufi peke yake. Kwa hiyo hapa tutachukua y tujumlishe 2y. Hii ni sawa na 1y. Kwa hiyo ni 1 kujumlisha 2 itakuja ngapi? Itakuja 3. Maana yake ni 3y kujumlisha 12 ni sawa sawa na 69. Hapa sasa tunatenga zenye herufi zinakaa peke yake na ambazo hazina herufi zinakaa peke yake. Hapa tutabakiza 3y ni sawa sawa na 69 utoe 12. Hii 12 kumbuka hapa ni chanya, ikienda huku inabadilika inakuwa kutoa. Kwa hiyo ukitoa hapa 9 kutoa 2 inabaki ngapi? 9 kutoa 2 inabaki 7. Alafu hii 6 kutoa 1 inabaki 5, ni sawa sawa na 3y. Tukigawanya kwa 3 kila upande, kwa 3 kila upande, hapa zitakwisha. Kwa hiyo itabaki 57 ugawanye kwa 3. Ukichukua 57 kugawanya kwa 3 utapata 19. Kwa hiyo thamani ya y ni sawa na 19. Sasa naomba ufanye haya maswali. Hapa kuna zoezi naomba ulifanye. Baada ya kulifanya, naomba tuendelee na kipengele kingine ambacho kinaitwa milinganyo sahili yenye tendo la kutoa. Sasa tuendelee na kipengele kingine ambacho kinahusiana na milinganyo sahili yenye tendo la kutoa. Sasa tuangalie mfano. Kwa mfano hapo umepewa y utoe 5 ni sawa sawa na 7, kwamba tafuta thamani ya y. Ili kufanya swali hili unatenga namba zenye herufi peke yake na zile ambazo hazina herufi peke yake. Sasa ili kuweza kutenga namba zenye herufi peke yake unafanya namna hii. Manake y utaibakiza huu upande, alafu 5 utairudisha huku. 5 hii ni kutoa au yani ni hasi, ikirudi huku itakuwa kujumlisha. Kwa hiyo itakuwa hivi 7 kujumlisha 5. Kwa hiyo y itakuwa ni sawa na 10 na ngapi? Sawa na 12. Tukija mfano mwingine hapa. Mfano mwingine unasema kwamba tafuta thamani ya x Iwapo umepewa asi 14 sawa sawa na x utoe 19. Ili uweze kupata thamani ya x hapa itakuwa hivi. Utatenga zenye herufi zikae peke yake na zile ambazo hazina herufi zikae peke yake. Sasa hapa namna ya kufanya, maana yake x itabaki huku, alafu hii 19 asi 19 tutairudisha huku. Kwa hiyo itakuwa hivi. Hapa inakuwa ni x, hii ni asi 14, hii asi 19, yani kutoa 19, ikirudi huku inakuwa kujumlisha, kwa sababu huku ilikuwa ni kutoa. Kumbuka ikivuka alama ya sawa sawa namba inakuwa kutoa. Kama ilikuwa ni kutoa inakuwa kujumlisha. Kama ilikuwa ni kutoa inakuwa kujumlisha. Kwa hiyo hii kwa sababu ilikuwa ni kutoa, ikirudi huku itakuwa kujumlisha. Kwa hapa ni asi 14 kujumlisha 19. Kwa hapo tukichukua asi 14 tukajumlisha 19 itakuwa hivi. Nina deni la shilingi 14 nikakutana na shilingi 19 njiani. Manake nitalipa hilo deni la shilingi 14, nitabakiza na chanya 5. Kwa hiyo x hapa ni sawa na 5. Mfano mwingine hapa umepewa kwamba tafuta thamani ya z katika mlinganyo ufuatao. Hapa umepewa z kutoa 0.5 sawa sawa na 9. Unafanya kawaida. Unatenga zenye herufi peke yake na ambazo hazina herufi peke yake. Huku tutabakiza na z, halafu hii 0.5 tutairudisha huku. Hii kumbuka ni kutoa, ikirudi huku itakuwa kujumlisha. Kwa hiyo itakuwa ni 9 ujumlishe 0.5. Ukichukua 9 ukajumlisha 0.5 utapata 5, utapata 9. Kwa hiyo itakuwa ni 9.5. Kwa hiyo z itakuwa ni sawa na 9.5. Mfano mwingine ni huu hapa kwamba tafuta thamani ya y katika mlinganyo ufuatao. Hapa tumepewa 7y utoe 18 ni sawasawa, utoe y ni sawasawa na 72. Itakuwa hivi. Utarahisisha kwanza hizi namba. Manake hapo utachukua 7 utoe y ni 7, alafu utoe y. 7 kutoa y utapata ngapi? 7 ukitoa y inabaki 6y. Kwa hiyo itakuwa ni sawasawa na, itakuwa ni 6y alafu utoe 18 ni sawasawa na 72. Hatua inayofuata tunatenga zenye herufi zinakaa peke yake na zile ambazo hazina herufi zinakaa peke yake. Kwa hiyo itakuwa ni 6y ni sawasawa na 72 ujumlishe 18. Hapo ukijumlisha inakuwa 0. Unaenda na moja naweka hapa zinakuwa 8, ujumlishe moja 9 itakuwa 90, ambayo itakuja iwe ni sawasawa na 6y. Ukigawanya kwa 6 kwa 6 kila upande itakuja iwe hivi. Ukichukua 90 ukagawanya kwa 6 utapata 15. Kwa hiyo y ni sawasawa na 15. Sasa hapa kuna zoezi la kufanya, naomba ulifanye, na baada ya kulifanya naomba usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ya FRANCADEMY ili kusudi uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa